Karibu sana, ni NBC Premier League, moja ya siku za kukumbukwa kwa wanatabora, ama kupindua meza kibabe au kufa na kuzikwa kabisa. Tabora United katika hatua hii historia kucheza playoff, walicheza playoff mwaka 2022 wakiwa championship ya kutafuta tiketi ya kupanda ligi kuu, na hiki ni kikosi cha wenyeji JKT Tanzania. Leo Martin Luseke, na hiki ndio kikosi ambacho wanaanza nacho leo. Ibrahim Isiaka Ibrahim anachukua nafasi ya John Noble langoni. Match commissioner anakwenda kupata picha ya kumbukumbu na timu zote mbili katika uwakilishi wa manahodha pamoja na waamuzi ambao watasimamia mchezo huu, kati akiwa ni Eli Sasi. JKT Tanzania, Malale 50 Care, kocha JKT Tanzania. Bench la Tabora United, kocha msaidizi ndiye ambaye anafanya jukumu leo, anabeba jukumu leo la mchezo wa mtoano mkondo wa pili hapa Meja General Isamuhyo. Karibu sana popote pale ulipo, karibu katika mtanange huu. Wanaingia ndani ya box Tabora, Said Shabani Mbati anatoa cross ile, bado anaona nafasi ya kufanya kitu kingine tena Said Shabani Mbati, lakini David Bryson akuiweka kwenye tundu, lakini imeshindikana kupenya. Sabilo Hassan Kapalata anawachukua Kapalata, gundua kwamba kila kitu ni sawa. Joto ni kali Mbweni, lakini haiwafanyi washindwe kutazama boli. Mashati mabegani na vichwani, wanaenjoy kabumbu. Meja General Isamuhyo hapa. Mpira umeinuliwa juu kule, watafanya nini Tabora United? Wako ndani ya box ya JKT Tanzania, inaingizwa cross ile, nani yuko pale anapishana nao mpira ule. Ilikuwa ni nafasi nzuri ya kufanya jambo, alitumbukia Banza Lumire Karumba, lakini cross alitoa akiwa mbali yule ambaye pengine angeshughulika na ule mpira. Kwa nafasi nzuri anzia Jose kufanya jambo. Tabora United wanaopoteza mpira mbele na chapo kibao ile na Said Hamis Juma Ndemla, lakini anaikataa Ibrahim Isiaka Ibrahim. Bina amepita Mbeya City, lakini yupo Tabora United. Ilichapwa kofi nzuri sana hii na akaonesha ubora, kwa nini ameaminiwa leo na kuanza na kutuonesha ujuzi aliopata katika timu tatu alizopita hapo kabla ya kufika Tabora. Inaingizwa nyingine tena ila kinakuwa ni too much. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika kutokea hapa Meja General Isamuhyo Stadium. Tanzania na mabao manne na hawana bao lolote Tabora United. Tuone ngwe hii ya kipindi cha pili tutashuhudia kitu gani? Ni JKT Tanzania dhidi ya Tabora United. Amebaki chini mchezaji, lakini ameukamata mpira ule, ingekuwa ni hatari mno. Hapa ndipo ambapo alipata shida Ismail Azizi Kada, na ulichezwa mpira kwenye marejeo ya picha, ulichezwa mpira hapa, lakini Ismail Azizi Kada akawa ni wa pili kuguswa, hivyo haitoi. Ameendelea kubaki na mpira kwa faida Tabora United. Wamegongana, imekuwa ni shida kwa Kletu. Ameinuka Maranya, Richard Daniel Maranya anaambia hebu geuka nione namba hiyo, namba 16 ya kwako Daniel Richard Maranya, yuko na JKT Tanzania tangu kitambo hicho. Banza ameuseti mpira ule, naachiwa mkwaju ambao ulikuwa na vipimo fulani hivi, lakini vimezidi. Masau Bwile leo akionekana kuwa ameshika simu moja, pengine ile ni power bank, sijui. Amezoeleka kuonekana na simu takribani 7 kama si 8. Ni Shafi Mohamed Maulid ambaye ndiye alibeba jukumu la kwenda kukabiliana na Ismail Azizi Kada. Kilichotokea ni wote kuambulia maumivu.
Kutafuta nafasi Tabora, chia mkwaju ule na ukataa Yakubu Suleiman Ali. Kona hiyo ikielekezwa JKT Tanzania, tumbukiza mpira ulicheza heda ambayo inapita nzima nzima. Hawa ni Wagana wako hapa, Meja Jenerali Isamuhyo, Bernard Morrison nyota wa zamani wa Yanga na Simba, lakini nyuma Charles Martin Lwamfya nyota wa zamani wa Simba na KMC, la kuweka heshima juu ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Bado Lukandamila na Ikevu Lukandamila ni goal kick. Nurdin Suleiman, Richard Daniel Maranya na Nurdin Suleiman. Richard Daniel Maranya. Oh, imeshindikana ile. Maranya amecheza na Nurdin Mohamed Suleiman. Mpira mrefu umeinuliwa uende kwa nani kumtafuta ni He, alitegea akapatapata hofu Mohamed Bakari Mohamed. Saidi Hamisi Juma Ndemla. Ndemla amewachukua ndani ya box Ndemla, lakini amekataliwa. Bado nafasi nyingine tena kwa JKT Tanzania. Martin Kigiluseka anaingiza cross, inafunikwa ile, alipania mno Shiza Kichuya. Jaribio lilikuwa zuri mno. Kichuya ni kama kubetuka, alikuwa anatamani kila kitu, alikuwa anatamani, lakini ikawa inakuja katika engo ambayo alikuwa hawezi kubetuka, ilikuwa imemjia sana mwilini, akashindwa kufanya. Hapa ndipo ambapo palitokea ekaeka za jaribio la kutafuta bao la JKT Tanzania ambalo Kichuya akaifanya kuwa goal kick. Kichuya kupiga acrobat alikuwa anatamani, lakini mpira ndio kao unamjia usawa wa kiuno akiwa hana cha kufanya. Atokea hivyo basi ni muujiza ambao haukuwahi fikiriwa. Achia mkwaju ule. Wow. Ni mkali lakini ni off target. Moses Nasoro ambaye alichukua nafasi ya Athmani Abbas ya Jose alipata nafasi na kuachia mkwaju ule ambao David Bryson, Saidi Hamisi Juma Ndemla. Ndemla cheza golikipa, lakini bado iko ndani ya uwanja. Mohamed Bakari Mohamed ameachia kwa David Bryson. David Bryson anaingiza cross ile inakuwa ni goal kick. Kuipika Okutu imeingizwa ndani ya box, ameachia mkwaju ule kama ambavyo pengine benchi lilimtuma, lakini mambo yameshindikana. Zile dakika 3 zilizoongezwa zimekamilika kwenye hesabu ya kawaida. Yes, dakika 90 zinamalizika. JKT Tanzania wamo NBC Premier League msimu ujao, na ni wakati mwingine tena kwenda kutupa karata mbele ya Biashara United mara Tabora United. On aggregate wamekula chuma 4-0. Dakika 90 timilifu ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano Mwakalobo. JKT Tanzania 0 Tabora United 0.